My name is Brenda Namata, and I am the program manager at Pollicy. And just as my colleague Bonita mentioned, Pollicy, we are a feminist civic tech organization. We work at the intersection of data, design, and technology to promote and improve livelihoods of people, people at individual, community, and as well as national levels. Our technological and data work centers on data governance, on digital rights, and feminist technology. And we start with the public. For you to be able to understand that women are able and capable, and therefore their existence in online spaces or digital platforms must be met with safety and security. They should coexist in terms of active public participation in these online platforms with you, our counterparts as men or even fellow women, without the fear of online gendered abuse that is met in most of these online spaces, like our different research shows and the conversations that we have had with women throughout this week.
My name is Bonita Nyamwire and I work for Pollicy. I lead the research department, and today, the 14th of August 2025, Pollicy launches the community-led interventions to strengthen the digital resilience of women leaders and human rights defenders in Tanzania. Policy Data Institute, through its Vote Women program, has wrapped up a series of community-led workshops in Tanzania, which began from on the 11th of August up to the 14th of August 2025, aimed at strengthening the digital resilience and mental well-being of women politicians and women human rights defenders. And this comes from our research that we have done previously among women in political leadership and also women human rights defenders on online abuse during periods of political visibility, but also because of the work that they do. So this abuse online takes many forms, including gendered disinformation, misinformation, cyberbullying, stalking, and hate speech, body shaming, and AI manipulated content.
Kwa majina naitwa Faraji Hassan Emily, ni mmoja wa wakufunzi ambao tumeshiriki katika hili jambo ambalo tunalizungumzia leo. Kama walivyotoka kuzungumza wawakilishi wa Policy Data Institute wenyewe ni kama walivyojitambulisha kutoka kwa dada Bonita ambaye ni director wa research, lakini pia dada Brenda ambaye ni director wa miradi. Wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na program hii ambao wameileta hapa Tanzania ambayo inaitwa Vote Women. Ni program ambayo ina focus zaidi katika kuwasaidia wanawake kuweza kuepukana au kukutana na changamoto mbalimbali ambazo zinatokea katika jamii zao pale inapokuwa katika masuala mazima ya uchaguzi. Mradi huu umekuwa ukifanyika katika nchi mbalimbali, lakini ulianza na kwa upande wa Uganda ambapo kipindi cha uchaguzi mwaka 2021 waliweza kutengeneza mikakati na kuzungumza na wanawake kutokana na zile changamoto wanazokutana nazo mitandaoni pale kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo kutokana na hilo walifanya mambo mbalimbali na walifanya activities mbalimbali ambazo zinawasaidia wanawake kuweza kuepukana na changamoto hizo, kuweza kuwasaidia kuja katika mitandao kuja mitandaoni kuzungumza na kuweza kujielezea kuhusiana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo kipindi cha uchaguzi. Lakini pia tunatambua kwamba mwaka 2022 kama sijakosea, pia Kenya walifanya uchaguzi. Kwa mradi huu pia ulienda Kenya kwa ajili ya kuweza kuelezea masuala mbalimbali na kuweza kuwasaidia wanawake katika changamoto hizo. Na kikubwa ambacho wanakuwa wanakiangalia katika mradi huu ni kuhakikisha kwamba mwanamke anapata nafasi ya kujielezea, mwanamke anapata nafasi ya kutambulika kutokana na zile changamoto anazokutana nazo kipindi cha uchaguzi. Programu hii imekuja mwaka huu Tanzania, ambapo imeanza tokea mwaka 2021, lakini kwa mwaka huu inafanyika kati ya tarehe 11 mpaka tarehe 14. Watu walioshiriki katika programu hii ni wanawake ambao wana nafasi mbalimbali za kisiasa, lakini pia wale ambao walikuwa na nia ya kugombea pamoja na wale ambao wanajihusisha katika masuala mazima ya siasa. Lakini pia kwa upande wa pili wamehusisha pia wanawake ambao wanatetea haki za kibinadamu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwaleta Wanawake ambao wanatetea haki za kibinadamu na wanawake ambao katika mambo ya kisiasa kuweza kukutana na kujadiliana kutokana na zile changamoto ambazo wanakutana nazo. Moja ya vitu ambavyo wamevifanya katika mafunzo haya ni pamoja na kutoa mafunzo kuhusiana na afya ya akili. Nadhani tumekuwa tunagundua kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo zimekuwa zikitokea kuhusiana na masuala mazima ya afya ya akili pale ambapo watu wanakutana na changamoto mbalimbali. Sasa kwa upande wa wanawake kuna changamoto nyingi sana ambazo wanakutana nazo. Moja ya changamoto ambazo wanakutana nazo ni pamoja na kutukanwa sana mitandaoni, wanachafuliwa sana mitandaoni, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinafanyika mitandaoni vinawapelekea kupata changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo wao lengo lao mojawapo ni kuwaleta wanawake pamoja, kujadiliana, je, ni changamoto zipi wanazokutana nazo? Kama hizo changamoto wanazokutana nazo ni msaada upi ambao wanauhitaji waweze kusaidiwa kwa lengo zima la kuepukana na zile changamoto ambazo wanakuwa wanakutana nazo. Ni muhimu, tunaona upande wa pili tuna wanawake ambao wanajihusisha na masuala ya utetezi wa haki za binadamu. Je, wanawake hao pia wanasaidiwa vipi? Au kwa upande mwingine wanasaidia vipi wale wanawake ambao wanapitia changamoto hizo? Kama ukiangalia kuna swala zima la bullying ambalo linakuwa linafanyika mitandaoni. Wanawake wanakuwa wanazomewa, wanachafuliwa. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika pindi ambapo wanajihusisha na masuala mazima ya uchaguzi. Sasa lengo lao ni kuweza kusaidia katika kazi mbalimbali ambazo wanawake wanakuwa nazo kwa lengo tu la kuwafundisha ni jinsi gani wanaweza kuepukana na afya ya akili pale ambapo watapata changamoto mbalimbali. Katika vitu ambavyo wamevizingatia ni pamoja na kuwasaidia kutengeneza tekniki mbalimbali. Mfano, wametengeneza naweza nikaita ni network inaitwa Bega la Dada. Bega la Dada imetengenezwa kwa lengo la kuwasaidia wanawake wa Kitanzania kuweza kujadiliana na kupeana changamoto wanazokutana nazo na kama kuwa sehemu ya wao kukutana na kujadiliana changamoto mbalimbali. Network hii imetengenezwa kwa lengo kubwa moja. Itakuwa ni sehemu ambapo mwanamke anaweza akaja akazungumza changamoto anazokutana nazo pamoja na kuweza kupata solution ya vile vitu ambavyo vinakuwa vinamkuta. Pamoja na kutengeneza hiyo network ya Bega la Dada, pia wamejitahidi kutengeneza mfumo ambao utakuwa unatumika kama inaitwa ni toolkit. Ile toolkit itakuwa inatumika kwa ajili ya kuelezea wanawake ni nini ufanye pindi utakapokutana na changamoto moja, mbili, tatu ambazo zinatokana na swala zima la afya ya akili. Tunajua kwamba hatuna, au kama zipo, kuna toolkit mbalimbali ambazo zimetengenezwa, lakini hatukuwa na toolkit ambayo imefocus zaidi kwa wanawake ambao wapo kwenye siasa. Kwa lengo kubwa ni kwamba ile toolkit inaweza ikawasaidia mwanamke anapopitia changamoto hizi kuweza kuingia akaelewa kuna moja, mbili, tatu natakiwa nifanye kwa ajili ya kuepukana na changamoto ya afya ya akili. Pamoja na hivyo, kuna vitu vingine ambavyo wamefanya ambavyo vinaweza kusaidia ni pamoja na kuwakutanisha wanawake kujadiliana, kutengeneza mikakati, kutafuta njia ambazo wanaweza wakashirikiana na kuhakikisha kwamba majambo yao yanaenda sawa. Katika vitu ambavyo ni muhimu sana kuzingatia ni pamoja na vile ambavyo wanataka sasa vifanyiwe kazi. Kitu cha kwanza ni pamoja na kuwaita wanawake wote kwamba wawe tayari kusaidiana na pale ambapo watakapohitajika kwa ajili ya kumsaidia mwanamke mwenzao katika siasa au nje ya siasa, waweze kupata nafasi ya kuweza kumsapoti na kuweza kumsaidia katika masuala mbalimbali ya afya ya akili, na ndio maana wakawakutanisha. Lakini pia kitu cha pili ni kuijulisha serikali kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatokea. Kutokana na hizo changamoto, mwanamke akiwa kwenye mitandao, tunaona kabisa kupitia social media mbalimbali, mwanamke wanavovuliwa, changamoto ambazo wanakutana nazo, wanavotukanwa, wanavosemwa vibaya. Serikali iweze kutambua na kutengeneza sera ambazo ni rafiki kwa lengo kuu tu la kumsaidia mwanamke katika changamoto hizo ambazo anakutana nazo. Lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo vinatokea katika jamii zetu. Tuna media nyingi sana ambazo zinakuja na zinakuwa ni moja ya sababu ya kuwa affect hata wanawake. Je, zinaelewa vile vitu ambavyo vinatokea katika jamii zetu? Je, ni vitu gani ambavyo ni vibaya, vipi ni vizuri ambavyo vinaweza vikamzungumzia mwanamke? Ni moja ya kitu ambacho kimekuwa ni sababu ya sisi kukutana na kuweza kuelewa. Ndio maana pia tuna waandishi ambao wameshiriki kwenye training hizi kwa lengo kuu tu la kuelewa kwamba kuna taarifa ya kutoka, kuna taarifa ambayo sio sawa, hii inamchafua mwanamke, hii inamtengenezea mwanamke. Lakini mwisho kabisa, kupitia channel hizi ambazo tunakuwa nazo, hizi media mbalimbali ambazo zinakuwa zinawasiliana au zinatoa taarifa, kugundua kwamba Kuna umuhimu wa kuweza kuelewa pale mwanamke anaposhiriki katika masuala mbalimbali ni jinsi gani tuweze kumfikishia taarifa yake kama kuna changamoto ambazo anakutana nazo, ili isiwe sababu sasa ya kumkandamiza, bali iwe ni sababu ya kumsaidia kuweza kufanikisha katika hilo. Kwa hiyo kwa ufupi, programu hii ya Vote Women ipo kwa lengo la kumsaidia mwanamke kutokana na changamoto hizo ambazo tumezizungumza. Na Polisi kama Polisi wenyewe lengo lao kubwa ni kuweza kuwasaidia wanawake, sio kutengeneza mambo ya kisiasa, sio kufanya chochote, bali kumsaidia mwanamke kutokana na zile changamoto anazokutana nazo kipindi cha uchaguzi. Nadhani ni hayo kwa sasa hivi tunaweza kusema, na kama kutakuwa kuna lolote katika miradi hii tutazidi kwa.